Namba ya kadi umeandika?
Namba
Ya kadi, kadi yako ndogo.
ya kwangu na namba
Hii hapa.
natakiwa niandike pale
Naandika kwenye kipimo.
kwenye kipimo.
Dawa unatumiaje?
Mimi
Dawa.
nakunywa ile ya chai, alafu kuna ile
Nipe utaratibu wako wote unavyokunywa kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
nakunywa asubuhi ile ya chai, nakunywa pamoja na ile ya kutwa mara tatu, saa 3, na ile ya uji ambayo nakunywa na jioni. Ile ya kutwa mara tatu nakunywa saa 9, ingawa kwa leo nitakuwa nimemisi, nilifikiri ningeweza kuwahi kurudi.
Yaani pangia utaratibu tokea uanze unavyotumia mpaka leo, au kwa utaratibu wako angalau wa siku mbili.
Ndio hiyo nakunywa kuna ile ya kutwa mara tatu na uji mara mbili na ya chai asubuhi.
Sio unanisia muda fulani nafanya hivi nakunywa hivi, yani kuanzia mwanzo mpaka jioni.
Ndio nakunywa asubuhi hiyo ya chai pamoja saa 2.
Asubuhi ya saa ngapi?
Nakunywa hiyo ya saa 3 ambayo ni ya kutwa mara tatu, namalizia na ya uji.
Uji unamalizia saa ngapi?
Be.
Uji unamalizia saa ngapi?
Muda huo nikishamaliza kunywa hii ya mara kutwa mara tatu, nakunywa ya uji, namalizia ya uji. Lakini nayo tangulia ni ile ya chai.
Ya chai inatangulia saa ngapi? Ya uji ya chai saa 2.
Saa 2.
Ya uji saa ngapi?
Ya uji na baada ya yani mida hiyo, yani kinywa kunywa ile ya saa 3. Yani naongozana tu, nikimaliza hiyo naendelea na hiyo ya uji.
Ndio unapokunywa kipindi chote hicho.
Ndio.
Umeisoma vizuri yale maelekezo au kunisikiliza vizuri maelekezo?
Kama nilivyomuelewa mama au ni
Mimi si ndo natengeneza, mimi si ndo natoa. Ni hivi, saa 12 asubuhi unatakiwa unywe maji lita 1.
ndio.
Saa 1 kamili unywe chai cha mentile saa 1 kamili.
Ndio.
Saa 2 kamili unywe 4A9
Saa 2 ya uji.
kamili. Saa 3 kamili ndio unakunywa dawa ya uji. Unapika uji, unawiva, unakunywa. Saa 3 kamili unakunywa 4A5. Alafu 4A5 inarudia saa 9 alasiri.
Ndio.
Alafu inarudia saa 3 usiku.
Saa 3 usiku.
4A9 ni saa 2 asubuhi, saa 2 usiku. Maji saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Utaratibu huu ndio unaotumia.
Kweli sikuelekezwa hivyo, maana mama ndo alinipatia dawa.
Basi ni vizuri, na hii imekuwa ni changamoto, ni vizuri maelezo ukatoa direct kwangu, kwa sababu ukitumia tofauti majibu yanakuwa kila wakati yanabadilika.
Ndio. Ndio.
Unaona? Na ndio maana unaona hata kipimo kinavyotoa majibu ya wiki ile na hii yanakuwa tofauti. Ndio maana nikakuuliza unatumiaje dawa. Ni vizuri sana, bora unikose, lakini unitafute mpaka unipate, upate ule uhakika wa matumizi ya dawa. Tunapata maendeleo, lakini sio yale ambayo tunayataka kwa muda mfupi na haraka. Kwa hiyo ni vizuri sana, na hili jambo ni mimi sijamfundisha mtu yote wala sijamuelekeza mtu yote. Watu wengi wanatoa maelekezo lakini sijawapa kibali kile, so sijaamini kama wanaweza kumwelekeza mtu. Kwa hiyo ni vyema upate tabu, lakini unione mimi mwenyewe, uniface, uniulize au nihakikishe na kuweka kwenye simu. Na maana jitahidi sana kuzungumza kwenye YouTube ili mtu asiweze kuchukua muda mrefu. Yani tusikae mwezi, miezi miwili bado tunang'ang'ania. Kama unatumia dawa kwa ufanisi, lazima tupunguze muda au tuone nini tunafanya ili kuokoa muda. Kwa matumizi ya dawa yameandikwa hivyo na ndivyo yalivyo hivi. So hivyo unavyotumia.
Kwa hiyo natakiwa ninywe na maji pia.
Unatumia saa 12 asubuhi, nisikilize vizuri, unakunywa maji lita 1.
Ndio. Ndio.
Saa 1 kamili, yani kila kitu unaipa saa nzima.
Ndio.
Saa 1 kamili unakunywa chaminti, unapumzika.
Ndio.
Saa 2 kamili unakunywa 4A9, ndio dawa yenyewe, saa 2 kamili unapumzika. Saa 3 kamili unakunywa 4A5. Maji unarudia saa 12 jioni.
Ndio.
4A9 unarudia saa 2 usiku. 4A5 ni saa 3 asubuhi, 4A5 saa 9 alasiri, 4A5 saa 3 usiku. Sasa utaratibu huu basi acha tuanze mwanzo tuone nini cha kufanya.
Sikupata maelekezo.
Nunua maji, mwambie Festo una dawa kutengenezee, nitamwite hapa nimuelekeze uitumie hii, lakini Ijumaa tuonane. Fanya utaratibu huu, alafu Ijumaa tuone kipimo kitasema nini.
Ndio. Aha, kwa hiyo nimwambie aje au nikanunue maji.
Nunua maji umpe aje nayo hapa nikuelekeze kitu cha kufanya. Tuondoke. Kipimo kinaenda vizuri, lakini sio vile ambavyo mimi nataka. Nataka sasa hivi ungekuwa ushapona, unaendelea na shughuli zako za biashara zako.